Hili ni tangazo ambalo limeweza kutolewa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, na tangazo hili linasema tangazo la nafasi za kuandikishwa jeshini. Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ linatangaza nafasi za kuandikisha jeshini kwa vijana wa Kitanzania wenye elimu kuanzia elimu ya sekondari hadi elimu ya juu. Aidha, uandikishaji utahusisha vijana wa Kitanzania wenye taaluma adimu. Taaluma adimu hapo. Lakini mbili, wataalamu hao watakaoandikishwa jeshini watapatiwa mafunzo mbalimbali muhimu ya kijeshi na mafunzo ya kuwaendeleza katika taaluma zao. Sasa sifa za muombaji. Vijana wa Kitanzania wenye nia ya kuandikishwa jeshini wanatakiwa kuwa na sifa zifuatavyo. Moja, awe raia wa Tanzania mwenye kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo hapo lazima uwe na kitambulisho cha taifa, lakini pia awe na afya nzuri na akili timamu. Mwenye tabia na nidhamu nzuri, hajapatikana na hatia ya makosa ya jinai mahakamani na kufungwa. Lakini kingine, awe na cheti halisi cha kuzaliwa, yaani original birth certificate. Lakini pia vyeti vya shule na vyeti vya taaluma. Lakini pia kwa vijana wenye elimu ya kidato cha 4 na cha 6 wawe na umri usiozidi miaka 24. Vijana wenye elimu ya stashahada umri usizidi miaka 26. Vijana wenye elimu ya juu usizidi miaka 27 na madaktari bingwa wa binadamu umri usizidi miaka 35 ya kuzaliwa. Lakini pia namba 4, na taaluma adimu zinazohitajika ni ifuatavyo: taaluma ya tiba, yani medical doctor specialist. Kama hivyo alivyo mention hapo ni wako wengi wengi. Lakini pia taaluma nyingine ni taaluma ya uhandisi, yani engineering. Wakaeka hapa kuna Bachelor of Electronic Engineering, kuna Bachelor of Mechanical Engineering, kuna Bachelor in Marine Engineering, Bachelor in Marine Transport and Nautical Science. Tunaona ziko nyingi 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 hizo. Lakini pia si fundi mchundo, aluminium welding, kwa wale wachomeleaji sasa ndio wanaotakiwa hapa. Lakini maombi yote yanatakiwa pia kutumwa kwa mkono na yasiwe na yawasilishwe kwa mkuu wa jeshi Dodoma kuanzia tarehe 1 Mei 25 hadi tarehe 14 Mei 25, akiwa na viambatanisho vifuatavyo: nakala ya kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA, nakala ya cheti cha kuzaliwa, vyeti vya shule na chuo, nakala ya cheti cha JKT kwa muombaji waliomaliza mkataba wa kujitolea, namba za simu ya mkononi ya muombaji. Maombi yatumwe kwa anwani ifuatayo, hiyo hapo: Mkuu wa Utumishi Jeshi, Makao Makuu Jeshi, Sanduku la Posta 194, Dodoma, Tanzania. Imetolewa na Kanali Gaudentius Gervas Ilonda, Kaimu Mkurugenzi wa Habari na Uhusiano, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hilo ndilo tangazo la jeshi.